Tutaenda na wimbo wa kukaribisha Mungu. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, Bwana nipandishe, e Bwana, Bwana uniinue
E Bwana, kwa imani
kwa imani nisi piga makofi sawa.
nisimame,
Nipande milima yote, e Bwana nipande, e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani, kwa imani nisimame,
milima yote, nipandishe, e nisimame,
nipande hiyo milima yote, e Bwana nipandishe.
milima yote,
Ninatamani nikae mahali
Tamani mahali
pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea nao. E Bwana, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande, nipande hiyo milima yote, e Bwana nipande e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisi mimi nipande, nipande milima yote, e Bwana, e Bwana
nisimame, nipandishe, e nisimame, yote, Bwana
nipandishe, anisikae duniani ni mahali pa shetani, iyo natazamia
kae dhambi
mbinguni, yo nitafika ona ema, e Bwana
nitafika imani, e Bwana,
uniinue kwa imani
usimame,
nipande, nipande hiyo milima yote, e Bwana nipande, e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani
nipandishe, e simame,
nipande, nipande oh milima yote, e Bwana Nipandishe.
e Bwana,
Simame, some neno. Maombolezo ya Yeremia sura ya 5 na mstari wa 7. Tasoma sehemu mbili na Warumi. Nasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo.
Amen.
Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Amen.
Amen.
Nasoma Warumi sura ya 8 hapa 13 hadi 15. Nasema hivi Warumi 8 15, 13 hadi 15, au tutaenda hadi 17. Nasema hivi: kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warisi, warisi wa Mungu, warisio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Amen. Hapa 9 inasema hivi kwa kumalizia: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Amen. Naomba. Tunakushukuru Mungu wetu, Baba mtakatifu kuliko wote. Jioni ya leo tena napiga sifa na shukrani Baba kwa neema yako umetupatia Baba, ili kwamba tukaweze kulisikiliza neno lako katika roho na kweli. Ulisema hao ndio wanaokupendeza Baba. Ulisema hao ndio waabudio halisi ambao Yesu Kristo nakwenda kuwatafuta. Jioni ya leo tumejikusanya tena kama vifaranga vya tai, tukihitaji kulishwa na wewe ambaye ni mama tai. Uje jioni ya leo ukanene nasi kwa ile ghala ambayo umeiacha kwa ajili ya wakati huu wa mwisho, ili kwamba ukaweze kutupakulia jioni ya leo, tukaweze kula chakula ambacho kitakacholeta uzima wa milele katika nafsi zetu. Bwana, tunaweka yote mikononi mwako, kibariki usomi wa neno pamoja na masikio yetu Baba, itakapokwenda kulisikiliza neno lako hili jioni ya leo. Pia hata na kwa ndugu na wadada ambao utakaowapa neema na uongozi wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya ibada hii, wawezeshe na kuwasaidia. Zaidi ya hayo Baba, kumbuka hata ambao baada Yesu Kristo hawajawahi kuona ujumbe huu na kuamini Baba, hata nafsi moja ikaweze kuupokea Baba kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivi, amen.
Amen.
Jioni ya leo nawasalimieni, wakaribisheni katika jina la thamani la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Nashukuru kwa neema yake kubwa ametupatia jioni ya leo. Ni heri tena kuwa mbele zake Kama Daudi alivyosema, nalifurahi waliponiambia kwamba twende nyumbani mwa Bwana, kwa sababu anakwenda kupata mashauri ya uzima. Kila wakati alipokuwa anasikia kwamba siku ya ibada inatokea, Daudi alikuwa anafurahi ndani ya moyo wake. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Branham anasema kwamba kwa wakati huu hakuna kitu kikubwa, tumaini kubwa ambalo linalobaki isipokuwa neno la Mungu. Mengine yote yanasaidia kwa nusu na yanapita, lakini neno la Mungu linabaki pale kama vile tumaini la kweli na la mwisho kwa Wakristo wa Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo hakuna tumaini lingine lolote, ni neno la Mungu pia na ujio wa Yesu Kristo kwa ajili ya kunyakuliwa. Tumetoka kusikia hapa Warumi sura ya 8 inavyosema. Ngoja niendelee hapa, sura ya 8 na mstari wa 9 inasema hivi, kama tulivyosoma. Biblia inatuambia kwamba yule ambaye ana roho wa Kristo, yaani yeye si wa Mungu. Ina maana mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, yeye si wa Mungu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Ikingali tu Biblia hii, bado Branham hajasema hivi. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Ile ambayo tulisikia jana. Ndugu dada yeyote kama ana Roho Mtakatifu, matendo yake, chochote atakachokifanya katika ulimwengu wa roho kitaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kama hakika kweli tuna Roho Mtakatifu, lazima tutaongozwa kulingana na Roho. Tunaona leo watu wanauana kwa sababu wanaongozwa na Roho na Roho. Kuuana nayo ni roho. Uzinzi nao ni roho. Kunywa pombe ni roho. Hauwezi ukakunywa pombe bila kuongozwa na roho. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na jana kataa hiyo. Hakuaje eti oh shetani ndo alinifanya. Hapana. Ulienda nje ya lango. Unasikia vizuri?
Mm.
Ndio ile frère aliimba tu es allé trop près de la frontière. Umeenda nje ya mipaka yako. Sisi Wakristo tuko na mipaka. Ni kama vile walimaji wanavyokwenda kulima shamba zao, wanakuaga na mipaka. Mkibembe wanaita nini? Milelo. Kibembe nayo wale. Milelo, mlelo, mlelo ndo moja, ikiwa mingi ndo milelo. Unasikia vizuri? Yaani mipaka. Anaweka kama ni kapiki kule ama ni kamti fulani pale, ndo mwisho wa shamba, kuanzia hapa na pale. Hakuna mtu wa kuingia pale na yeye aweze akavuka mstari ambao anauweka kwenda kwenye shamba nyingine. Na vile hata kwenye ulimwengu wa roho, hata shetani naye ana watu wake ambaye anawatengenezea nini? Kambi yake. Unasikia vizuri? Branham akasema sortir du camp, kwenda nje ya kambi. Shetani naye ana kambi yake ambayo anatengeneza. Mungu naye ana ya kwake. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tuna shamba yetu ambayo tunachezea mle, ambayo tunaongozwa. Hatuwezi kwenda nje ya mipaka. Tuko pamoja?
Amen.
Kama sisi tuna roho wa Mungu, ina maana tutaongozwa na huyo huyo roho wa Mungu. Frere ambaye anaenda kwenye buzinzi, yaani hajawa na roho wa Mungu, bado ana roho wa shetani, ndio maana anamuongoza kuelekea kwenye kunywa pombe na kufanya uzinzi. Pamoja?
Amen.
Yesu. Hii kingali Biblia tu hii. Lakini ikiwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na roho wa Kristo, huyo si wake. Nasikia Biblia huko. Mtu ambaye ana roho wa Mungu haiko wa Mungu. Unasikia vizuri?
Mm.
Kwa sababu ukisoma aya ya kwanza yenye kwenye hii andiko ya Warumi sura ya 8 inasema kwamba hakuna hukumu kwa wale wote walio ndani ya Kristo, na aliye ndani ya Kristo ni yule ambaye iko na roho wa Kristo. Pamoja? Ndio hapa anasema. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Tunasikia vizuri? Unapokuwa na Roho Mtakatifu, ndugu dada, sheria ya dhambi haikushikilia wewe tena. Wewe ni mtu ambaye unatembea hapa duniani haukuagi tena na dhambi. Tunasikia vizuri? Sasa tuko tunaelewa maandiko. Ndugu dada ambaye na Roho Mtakatifu afanyagi dhambi tena, kwa sababu yeye aishapigwa muhuri wa uzima wa milele wa milele. Pamoja? Paulo, ile sheria ya dhambi ya kushikilia watu, ameanguka, amefanya nini, haiko tena ukishakuwa na Roho Mtakatifu. Sawa? Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Nasikia huko? Kristo akishakuwa ndani yetu, Kristo iko hapa ndani ya huyu mtu. Sawa? Yaani yeye wote ambaye ni asili ya dhambi. Ndio kweli. Mwanadamu si asili ya dhambi?
Amen.
Eh?
Amen.
Hausemi? Sauti inaenda. Kristo akishakuwa ndani yako, tabia yote ya dhambi, asili yote ya dhambi ambayo ulikuwa nayo inatoweka. Sio kuzaliwa mara ya pili. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sawa? Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Huko tunaelewa vizuri hao maandiko.
Mm.
Roho Papa Branham, huyu hapa ni Paulo. Atasikia fasiri hivi. Kristo iko hapa ambaye tuweke roho, kwa sababu Kristo ni mpakwa mafuta, roho. Sawa eh? Huyo roho wakati alipokuwa ndani ya Yesu akamfufua. Sawa?
Mm.
Sasa Paulo anasema hivi, Yesu Kristo, huyu roho ambaye ndo ule wa milele Elohim, roho ambaye alikuwa ndani ya Kristo na ambaye alimfufua, akishakuwa ndani yenu. Hapa tunaweka kanisa teule, hapana wale wa kujiunga, eglise teule, kanisa teule. Akishakuwa ndani yenu yule roho aliyefufua Yesu, ndio hivyo, ule roho ambaye aliyemfufua Yesu na ndio mwenye alikuwa anafanya kazi wakati alipokuwa hapa duniani, ambapo alifanya miaka 3.5 au miaka 33 na miezi 6.
Amen.
Sawa?
Mm.
Yule yule roho ambaye alikuwa anafufua wafu, alifufua binti wa Yairo, ndiye ambaye iko na kanisa leo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sio kipande. Oh, ni portion na nini? Hapana, yule yule. Hapa Paulo hajasema kipande. Anasema yule yule. Kwa sababu wakati Yesu alipokuwa msalabani, kama tulivyoona siku za nyuma, sawa? Roho ilienda kwa Mungu, ilienda mbinguni, mwili kaburini, na nafsi wapi? Nafsi ilienda wapi?
Mm.
Kuzi?
Mm.
Si ni kweli? Sawa?
Mm.
Na hivi vyote hivi vitatu hivi na ndio vyenye vina constitute kwa mtu ambaye ni kanisa. Kanisa nayo iko na haya mambo matatu, ambaye ndiyo muamini kama tulivyo hapa. Sisi sote tuko waamini, tuna mwili, tuna roho, tuna nafsi.
Unasikia vizuri?
Amen.
Sasa hapa tunaongelea upande wa wale ambao ni wateule walio na Roho Mtakatifu, walio na Roho wa Mungu wa umilele. Roho aliye ndani ya kanisa teule leo ni roho yule yule ambaye alikuwa ndani ya Yesu Kristo, ndio Paulo anavyosema. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Sawa?
Amen.
Yule yule Roho ambaye alimfufua Yesu akiwa ndani yenu, sanakaa kwenye miili yetu ya udhaifu. Sio kweli? Si mwili uko hapa? Mwili wa Yesu haukuwa na udhaifu, hakuwa anasikia njaa, hakuumwa kama mwanadamu.
Msikie. Mwanadamu.
Na sisi tuna miili kama ya mwanadamu,
Mwanadamu.
lakini miili yetu na wa Yesu uko tofauti, kwa sababu wetu ulikuja kwa njia ya tamaa, lakini wake ulikuja kwa njia ya neno. Wakati Gabriel alipotamka kwamba nawe utabeba ujauzito, nawe utazaa mwana wa kiume utamuita Yesu, pale pale alipotamka lile neno na mwili ukaanza kuumbika ndani ya tumbo lake Mariamu. Unasikia vizuri?
Amen.
Ndio tofauti wa miili yetu na wa Yesu, lakini mwili ule ule wa kibinadamu. Ndio maana yeye alisikia kuumwa kama sisi tunavyosikia, na yeye alisikia njaa kama na sisi kila wakati tunaposikia njaa. Unasikia vizuri?
Amen.
Na bila msaada wa Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yake, na yeye angeoa mwanamke wa kuishi naye hapa duniani. Sio kweli? Na ndio maana akasema kwenye Yohana sura ya 17, Babu watakase na ile kweli, watakase kwa ile kweli, na kweli ndio na neno lako ndio kweli.
Amen. Amen.
Branham anasema ile ilikuwa ni maombi yake ambayo alijitakasa kwa Mungu ili kwamba asichafue mwili wake na wanawake. Unasikia vizuri?
Amen.
Pamoja?
Mm.
Na yeye angekuwa na nini? Na mwanamke, angekuwa na demu, angekuwa na wasichana na yeye kama gisi hawa vijana na wenyewe wanavyozunguka huko. Lakini kwa sababu ya neno akajitakasa, akajichunga. Roho aliyekuwa ndani yake akamzuia. Pamoja?
Amen.
Sasa roho ambaye alikuwa ndani yake, akiwa ndani yako wewe ndugu dada, akiwa ndani yangu, anatiisha mambo yote ya mwili ambayo yako kwenye mwili wangu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Mimi nakwambia na nakataa. Haiwezekani frere aliye na Roho Mtakatifu aende kufanya uzinifu kule. Haiwezekani. Labda awe hajapata Roho Mtakatifu, anaweza akaenda kufanya vile. Lakini Roho Mtakatifu akishakuwa ndani yako, anamiliki chochote kilicho kwenye mwili wako, chochote kile. Paulo ndo mwenyewe alianza sema hapo. Bado Branham hivi. Na tushasoma nabii anavyosema. Roho Mtakatifu akishakuwa ndani yako, anamiliki kila kitu. Unasikia?
Amen.
Si ndio hapo? Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu akikaa katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa hiyo ufufuo, uzima wa kuuisha mwili ambao uko nao inatokana na Roho wa Mungu aliye ndani yako. Unasikia vizuri?
Amen.
Ile teofania ambayo iko ndani yako ndio ina transforme mwili wako. Tuko tunaelewa?
Amen.
Ndio ana transforme mwili wako, unakuwa na mwili wa utukufu. Unakuwa na teofani na mwili wa kimbinguni. Roho aliye ndani yako. Na ndio maana wakati wa kufufuka, wasikia vizuri?
Amen.
Yeyote aliyelala akiwa na Roho Mtakatifu, ule Roho aliye ndani yake ndo atamfufua. Ndio Paulo anasema yule yule Roho aliyemfufua Kristo katika wafu akiwa ndani yako, na yeye atafanya vile vile. Wasikia?
Amen.
Ngoja tusome nabii hapa. Tunaendelea na somo yetu ya heredite. Sikia nabii anavyosema hapa. Kusimama katika pengo ama pengo kati ya nyakati saba ya tarehe 17 mwezi wa 3 63 jioni, ilihubiriwa kwenye maskani kwenyewe, aya ya 74, aya ya 74. Nabii anasema hivi, aya ya 74, pengo kati ya nyakati saba. Ushapaona? Tarehe 17 mwezi wa 3 63 jioni, 74.
Ulikuwa unasema kusimama katika pengo ni mjumbe moya. Mjumbe moya.
Wewe andika pengo tu utaiona.
Ulikuwa unasema kusimama katika pengo. Ulikuwa unasema kusimama katika pengo.
Zinakuwa mbili, kuko kusimama katika pengo na pengo. Hii ni pengo, yani brèche, la brèche entre les sept âges de l'église et les sept sceaux.
Ndio ilikuwa.
Pengo, ukiandika pengo tu inakuya pale. Yaani kwenye nyakati saba na mihuri saba kuna pengo ambayo ilikuwepo pale. Kuna kitu fulani kilichofanyika pale. Intervalle kwa maneno mengine. Nyote mmenisikia nikisema ya kwamba watu walisema Ibilisi alinifanya nifanye jambo hili. Si ndio tunasemaka? Niko hapa naongea na wewe unaitika huko. Tumesikia watu wakisema Ibilisi ndiye alinifanya hivi. Mimi kama nilianguka na mke wa watu, ni shetani frere. Shetani ndo alinifanya hivi frere. Si ndio nabii anasema? Nyote mmenisikia nikisema ya kwamba watu walisema Ibilisi alinifanya nifanye jambo hili. Eti yeye ndo alisababisha ufanye jambo fulani ambalo liko kinyume ya neno. La, la, Ibilisi hakufanya jambo hilo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Shetani hakuwaga anaangusha hata huyu. Unasikia Branham?
Amen.
Shetani hakuwaga anaangusha hata huyu, hata mmoja. Unasikia?
Amen.
Oh, nilianguka hivi na vile, shetani, huyu shetani ni mbaya kabisa. Branham anakataa. La, Ibilisi hakufanya jambo hili. Wewe ukuwa tu umefungiwa ndani kwa kutiwa muhuri. Nasikia Branham eh?
Amen.
Ndani hauna Roho Mtakatifu, ndio maana umeenda kufanya jambo lile. Tuko pamoja?
Amen.
Tusisingizie shetani. Jambo ni kwamba ni wewe ndani mle hamjapigwa muhuri. Hauna muhuri wa Mungu. Roho Mtakatifu haiko ndani, kwa sababu angekuwa ndani angekuzuia usiende kufanya vitu ambavyo viko kinyume na neno. Sawa?
Amen.
Wewe ukuwa tu umefungiwa ndani kwa kutiwa muhuri. Maana wakati unapofungiwa ndani kwa kutiwa muhuri, Yeye anafungiwa nje. Unasikia vizuri? Mule ndani Mungu akishafunga na muhuri wa Roho Mtakatifu, shetani anafungiwa hii nje, hawezi ingia. Sawa? Mungu anafunga ndani, shetani anafungiwa hii nje. Ataingia? Branham. Yeye anafungiwa nje. Naam, unaona? Sasa wewe ulitoka ukamwendea. Aha. Yeye angeweza kuingia ndani yako kwa sababu njia pekee ya kuingia ndani yako ni kupitia katika hatua zile zile ulizopitia. Tunasikia vizuri? Ingembidi aokolewe, atakaswe na kujazwa na Roho Mtakatifu, ndipo angekuwa ni ndugu yako. Unasikia Branham anavyosema? Shetani ili akupate vizuri vizuri, na kama wewe uko na Roho Mtakatifu, lazima apitie hatua tatu za neema kama na wewe ulivyopitia. Ahesabiwe haki, utakaso na nini? Na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kisha ndo anakushika. Unasikia vizuri? Shetani ana hatua hizi tatu. Anahesabiwa haki. Shetani anatakaswa. Shetani ana Roho Mtakatifu. Shetani anakuaga nayo. Sasa anakuangusha namna gani? Branham. Yeye angeweza kuingia ndani yako kwa sababu njia pekee ya kuingia ndani yako ni kupitia katika hatua zile zile ulizopitia. Ingembidi aokolewe, atakaswe na kujazwa na Roho Mtakatifu, ndipo angekuwa ni ndugu yako. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo yeye hakufanya jambo hilo. La, wewe ulienda tu ukafika mpakani kisha ukarudi ukivitamani vitu vya ulimwengu. Ukwenda moja kwa moja mpaka Kanaani, unaona, ukavuka Yordani kule kufa kwa nafsi yako. Unaona? Sawa eh? Mambo yote ambayo anawekwa hapa, wote wanawake ambao wanavaa hawavai nguo vizuri walikuita, wanaitaga mafrere. Wewe mwenyewe ndio unajipeleka na tamaa zako. Pepo ambayo iko ndani yako wa tamaa ndio anakupeleka unaenda zini na Waspanish. Unasikia vizuri? Usiniambie ndio maisha ya mteule hii ndio kisi na kwaka, ni uongo. Hauna Roho Mtakatifu kwa sababu ili shetani akupate wewe hadi unafikia kwenda kuanguka na Spanish. Frere iko naanguka na Spanish. Frere iko naanguka na wadada mkanisa. Ili akupate shetani ni hizi hatua tatu. Kwa hiyo na yeye ni mteule sasa. Shetani ni mteule. Tunasikia vizuri? Branham. Ule roho wa kukwambia kwamba usiende anguka na wazungu hawa na wanamke ambao sio wako na wanawake ambao sio wa kwako, yuko wapi wa kukuzuia wewe? Na Paulo ashasema pale, roho yule yule aliyekuwa ndani ya Yesu ambaye alimfufua akiwa ndani yetu atafanya nini? Atauisha miili yetu. Unaangukaje wewe na mwanamke wa watu? Frere wa message, ndugu wa ujumbe iko naanguka oi ovyo. Wanawake wanamtesa hapa Marekani. Oyo, yani sijui niseme hai. Hauna Roho Mtakatifu. Tu es allé trop près de la frontière. Umeenda nje ya mipaka yako. Hauna roho, na ukienda nje ya mipaka yani hauna Roho Mtakatifu. Tunasikia Branham. Branham aisha kataa. Usije ukatuambia hapa eti shetani ndo aliniangusha. Hapana, ni wewe mwenyewe ndio umejipeleka. Pepo ambazo ziko ndani yako ambazo ulirisi kwa baba na mama yako za uzinzi ndo zilikupeleka ukaenda kuanguka.
Na ndio maana nakwambia wafrere wote ambao wanaanguka na wanawake nje, angalia wa baba zao kule, angalia wazazi wao zamani, kama sio wazazi, angalia wajomba zake, walikuwa na hiyo pepo ya uzinzi ya kuanguka na wanawake. Tunasikia hizo, kwa sababu nabii anasema ni damu, generation après generation, kizazi kwenda kizazi rudi, hiki kikitoka kunaingia kingine, na tabia ile ile. Yeye angeweza kuingia ndani yako kwa sababu njia pekee ya kuingia ndani yako ni kupitia katika hatua zile zile ulizopitia. Ingembidi aokolewe, atakaswe na kujazwa na Roho Mtakatifu, ndipo angekuwa ni ndugu yako. Kwa hiyo Branham anaweka conclusion. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo yeye hakufanya jambo, sio shetani aliyekudanganya, ni wewe mwenyewe ndio ulienda kinyume ya neno. Roho wa shetani ambaye iko ndani yako, pepo wa buzinzi, pepo wa kukunywa pombe, wa kupenda kuanguka na usichana, ndio iko ndani yako. Unakataa neno la Mungu lisikutawale. Shetani ambaye iko ndani yako ndo alikuongoza ukaenda fanya vile. Usiseme kwamba eti shetani alikuja kukushawishi. Hapana. Yaani wewe mwenyewe umekutaniwa huko na mizizi na shina ya shetani. Huko mtoto wa shetani. Wewe ulienda tu, nabii anakataa. Kwa hiyo yeye hakufanya jambo hilo. La, la. Wewe ulienda tu ukafika mpakani kisha ukarudi ukivitamani vitu vya ulimwengu. Vitu vya ulimwengu na wanawake wapagani wako waema. Ukwenda moja kwa moja mpaka Kanaani, unaona? Ukavuka Yorodani kule kufa kwa nafsi yako. Unaona? Branham. Pamoja. Ngoja tusikie nabii sasa alivyokwenda kutuambia hapa. Niangalie ujumbe kama itakuwa yako ya 59 tarehe 9 mwezi wa 19 4. Okay. Hadithi ya maisha yangu ya tarehe 19 mwezi wa 4 59. Alihubiri California kule Los Angeles. Nimeweka rangi ya kama ya zambarau hivi. Kwa hiyo nani? Kwa Kiingereza ni haya ya 47. My life story. 47 hadi 48 kwa Kiingereza. Hapo inaanza sasa sisi, eh? Familia yangu haikuwa ya kidini, eh? Ndio hapo. Ya tarehe 19 mwezi wa 4 59.
Sasa hatukuwa familia yenye dini. Ndipo
Hapo.
inaanza sasa hatukuwa familia yenye
Inaanza sasa. Ndio tutasoma hapo. Kwa sababu ya Kiswahili haina maparagrafu. Sikia Branham hapo. Sasa tuna kwa Kiingereza ni 47 paragrafu hadi 48. Kiswahili haina maparagrafu. Lakini jumbe ile ile. Sasa tuna hatukuwa familia yenye dini. Unasikia vizuri? Yaani hapa tunaanza kwanza Branham mwenyewe. Na yeye alikuwa na pepo za ukoo.
Tunasikia vizuri? Alikuwa na pepo za ukoo, za ukoo. Pamoja?
Amen.
Eh?
Amen.
Ndio kuko anafuata neno? Eh? Pastor. Nasikia neno? Na wewe? Kaa vizuri. Sasa hatukuwa familia yenye dini, yaani familia ya Frère Branham, ukoo wake kuanzia baba na mama yake walikuwa ni wapagani, hawajui mambo ya Mungu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hatukuwa familia yenye dini. Watu wangu ni Wakatoliki, yaani ukoo wao. Tunasikia vizuri? Ukoo wa Branham walikuwa Wakatoliki. Siku za nyuma tuliendaga kuona hii Katoliki. Kama vile unakuta familia nyingi kwetu kule Afrika, unakuta hawa ni Wakatolika, wengine Waislamu, babu za babu kama vile Waarabu, na wenyewe ndivyo walivyokuwa. Ebunde yabo ukoo wao walikuwa Wakatoliki. Tunasikia?
Amen.
Mimi ni Mwairishi pande zote mbili. Nasikia Branham anajitambulisha. Mimi ni Mwairishi, yaani mimi niko Irlandi. Branham alikuwa Irlandi, Irlandi, mtu wa Ireland. Sawa?
Amen.
Sehemu zote mbili, yaani kuanzia baba na nani na mama. Nitaka tena turefreshire hapa ili tuelewe namna gani hii damu ya ukoo inavyokwenda kuambukiza watoto wetu, inaenda kwa watoto na vizazi na vizazi, na vile ambavyo Branham naye alirisi kutoka kwa wazazi wake. Tunasikia vizuri?
Amen.
Uko na uwe najibia vizuri. Usijibie kama vile mtu mwenye anachoka. Tuko muibada humu. Alikuwa Mwairishi, alikuwa Muirlande. Si ndio ukoo wake? Pande zote mbili, upande wa baba na wa mama, kwa sababu mama yake, bibi mzaa mama yake aliolewa na Muirlande. Tuseme babu yake ya Frère Branham, mzaa mama yake alikuwa Muirlande. Unasikia vizuri?
Amen.
Tuko tunaelewa? Ndio maana anasema kwamba yeye iko Muirlande sehemu zote mbili, kwa baba na kwa mama. Yaani babu mzaa baba yake alikuwa Muirlande na babu mzaa bibi ambaye alizaa mama yake alikuwa Muirlande. Tunaelewa? Eh? Yaani babu yake mzaa mama yake alikuwa Muirlande. Yaani alienda oa Muhindi. Babu yake mzaa mama yake Abraham alioa Muhindi Mcheroki. Na ndio maana anasema mama yake naye alikuwa chotara kama yeye alivyo chotara. Kwa sababu baba yake naye alienda kuoa nani? Muhindi. Ela. Si ndio jina ya mama yake Abraham? Ela. Baba yake aliitwa Charles. Charles. Na mama yake aliitwa Ela. Unasikia vizuri?
Amen.
Huyu Charles alikuwa Mwirlande, Mwairishi, na Ela alikuwa chotara. Alichanganya. Yaani alikuwa na percent za Kihindi na Mwirlande. Sawa sawa na Branham naye alikuwa percent za 50 za Kihindi na Mwirlande. Huwa tunaelewa?
Amen.
Unaelewa?
Mm.
Eh?
Amen. Elewa.
Sawa. Ni kama vile mtu Mkongomani aowe Mrundi. Yule mtoto ambaye anazaliwa iko na double portion, iko na damu ya Kikongomani, nusu Mkongomani na nusu Murundi. Unaelewa? Lakini ni mtoto wa Kikongoma kwa sababu damu inatoka kwa baba. Tunasikia vizuri?
Huo tunaelewa? Sawa? Hatukuwa familia yenye dini. Watu wangu ni Wakatoliki. Mimi ni Mwairishi pande zote mbili. Yeye mwenyewe ndiko nasema hadisi ya maisha yangu. Yeye mwenyewe anasimulia maisha yake. Yeye mwenyewe ndiko anajisemea, sio sisi. Mimi nilizaliwa pande zote mbili, niko Mwairishi ya 100%, zote sehemu zote mbili. Baba yangu ni Mwairishi halisi. Ina maana baba yake ya Charles, baba yake na mama yake walikuwa Bairlande. Unasikia vizuri?
Amen.
Sawa? Bibi yake ya Frère Branham mzaa baba yake na babu wa Branham waliyemzaa baba yake walikuwa Wairlande. Ndio hivyo?
Amen.
Uchotara ulikuja baada ya Charles ambaye ndio baba yake Branham kumuoa nani? Ella. Twende polepole, tusiseme mingoya nabii yeye mwenyewe aseme. Baba yangu ni Mwairishi halisi Branham. Sio anasema pale? Branham. Mama yangu ni Mwarvei. Ni kwamba tu baba yake alimuoa Muhindi wa Cherokee. Baba yake ya Ella huyu hapa. Ella alikuwa Mwarvei. Mwarvei ni kabila ingine ya Kihindi. Unasikia vizuri?
Amen.
Mama yangu ni Mwarvei. Ni kwamba tu baba yake alimuoa Muhindi wa Cherokee. Baba yake ya huyu Ella ndo alioa mwanamke wa Cherokee.
Cherokee.
Sinibaonyeshaga ba Cherokee hapa picha zao. Wao ndo wenye asilia ya hapa Marekani. Sasa baba yake ya Ella ambaye ndiye babu yake mza mama yake Branham alioa Muhindi. Sawa?
Amen.
Alioa Muhindi lakini alikuwa Muirlande na yeye. Babu yake Branham mzaa mama yake. Mzaa mama yake alikuwa Muirlande, akaoa binti wa Kihindi. Na wakati alipooa binti wa Kihindi kwenye kabila ya Cherokee, ndo akazaa nani? Ella ambaye ndo mama yake Branham. Ndo hapa nabii anasema kwamba mama yangu ni Mwarvei, ni kwamba tu baba yake alimuoa Muhindi wa Cherokee. Kwa hiyo hilo lilivunja huo ukoo mdogo au damu ya Kiairishi. Unasikia Branham?
Wapo.
Ikavunja. Yaani ikawa 50-50. Pamoja?
Amen.
Ni kama hivi mweusi aoe mzungu, mnavunja ile damu ya ukoo. Au mzungu aoe mtu mweusi. Unasikia vizuri?
Amen.
Inakuwa ni mapatient. Na ndio maana mtoto atakayezaliwa ni chotara. Unasikia vizuri? Mtoto ambaye anazaliwa kati ya mzungu na mweusi ni chotara. Ni chotara. Unasikia? Na ndo etonde ambayo walikuwa wanamtukania Frère Branham. Chotara. We chotara, we mbilikimu we. Ndio ile asili inawaka. Unasikia vizuri?
Amen.
Na niita mimi chotara we. Na Branham yeye anamalizia tena mama yake alikuwa chotara. Tuko pamoja? Tunaelewa Frère Branham?
Amen.
Kwa hiyo hilo lilivunja huo ukoo mdogo au damu ya Kiairishi. Na baba na mama hawakwenda kanisani, na walioana nje ya kanisa, na hawakuwa na dini hata kidogo. Nasikia huko? Walioana kama hii za asili za huku za kukutanana chini ya mti mji ya Twale, bakaoana vile. Na vya kanisa vikukua, na vya kujua Mungu hawakujua. Pamoja?
Amen.
Na walioana nje ya kanisa na hawakuwa na dini hata kidogo. Na nyuma huko kwenye milima hakukuwa hata na kanisa la Kikatoliki. Kwa hiyo Walikuja wakati wa Masetla. Nani? Takuwa damu mama. Na nyuma huko kwenye milima hakukuwa hata na kanisa la Kikatoliki. Kwa hiyo walikuja wakati wa Masetla wa kwanza. Au Masetla sikutafuta kama ni wanani. Sikia nabii. Wabranamu wawili wakaja. Unaona kwa kulitokea ukoo wake.
Mhm.
Wabranamu wawili wakaja na kutoka kwa hao kukatokea kizazi kizima cha Wabranamu. Alikuwa da mama. Wabranamu wawili wakaja na kutoka kwa hao kukatokea kizazi kizima cha Wabranamu. Unaona kwenye walitokea
Mhm.
huko mbali ndio kulitokea ukoo wa ndugu Branham kule. Pamoja
Amen.
ndio ukoo wa familia. Unasikia?
Mhm.
Si Branham anasema maisha yake hapa ni zambi.
Amen. Mhm.
Tutoe ile ndio ile ambayo tulisema juzi. Mtu ndugu akikuuliza kwamba frere uko kabila gani, haiko zambi. Tunasikia vizuri? Mubibilia wanaandika kwanza ukoo wa Yesu. Ukoo wa Yesu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Yani ukoo, yani utambulisho wa Yesu. Sikie. Ngoja nikusomee hapa. Haiko eti ni kosa. Frere uko kabila gani? Ni neno. Leo mimi niko mshi Yesu, hapana, ni pepo ile, ni bongo. Iliandikwa wapi? Tunasikia vizuri?
Amen.
Siku ya Yerusalemu, ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 7, walisema Wayunani na wanani na Wasamari. Sikia. Mambo iko mengi. Sikia Matendo ya Mitume hapa sura ya 7. Sijui kama nitaiona hapa pale kwenye walichagua wa Nikolasi. Okay. Sikia sasa. Ni 6 sio 7. Matendo ya Mitume sura ya 6. Hata siku zile, sura ya 6 mstari wa kwanza. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao. Sawa eh? Yaani mitume wa Yesu hawakuishia tu 12. Waliongezeka. Tunasikia vizuri? Baada ya kuanza kusikia injili ambayo wakina Petro alikwenda kuhubiri. Tuko pamoja?
Amen.
Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Kulikuwa Wayahudi wa wapi? Wa Kiyunani na Waebrania.
Ibrania.
Haiko ukoo
Niko.
eh?
Amen.
Walisema watakatifu tu eh?
Mhm.
Tuko tunaelewa.
Amen.
Kukawa manunguniko kwa Wayahudi wa Kiyunani na Waebrania. Wakaanza manunguniko mkanisa, hawa wanapata vya mingi, hawa wanapata vidogo. Ndipo wakateua watu 7 waliojawa na Hekima.
Lakini.
Na ndo kwenye Stefano naye alichaguliwa akawa shema. Branham ndo akasema mwenendo kwamba ndo kwa mara ya kwanza uteuzi wa washemasi mukanisa. Matendo ya Mitume sura ya 6. Na Nicholas alikuwa pale wa Antioki ambaye alileta fundisho la Unikolai. Unasikia vizuri?
Amen.
Tushaga isema hiyo ye Nicholas wa Antiokia. Antioki. Tunasikia vizuri?
Amen.
Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania kwa sababu wajane wao walisauliwa katika huduma ya kila siku. Ndio maandiko lilikuwa nasema wajane washughulikiwe. Sasa wakaona kwamba sio kwamba eti walikuwa wahudumiwe, lakini ile malalamiko tu bano mwebo bya manga kuliko betu teshi sawa yetu baina lobolo haikuanzia leo hiyo lugha. Tunasikia vizuri? Hao wana ubaguzi, wanapatia Wayunani tu hivi na hivi, Wayahudi wa Kiyunani na wengine wanapatia Waebrania hivi na hivi ya mingi kuliko sisi. Wanawajali frere, yani mchungaji akiwajali ile familia kuliko chinge familia. Tunasikia vizuri?
Amen.
Haikuanzia leo, tangu zamani. Je, wale watu wako leo hivi? Lakini roho inaendelea, inaendelea. Sio kweli?
Amen.
Watu mkanisa walalamiki.
Malalamika.
Tuko tunaelewa maandiko. Sikia Mathayo sasa, sura ya kwanza. Sura ya kwanza hii. Mathayo sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Kitabu
Cha ukoo wa Yesu Kristo.
Unasikia?
Amen.
Haiko zambi. Yesu mwenyewe ukoo wake waliusema. Uko nalala? Nafunga macho nini? Ni nini leo? Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Nasikia ukoo wa Yesu? Pamoja?
Amen.
Ile ni mafundisho ya mbaya ya bongo. Sie tuko washi Yesu. Hapana. Hiyo kwanza haiko hata Branham. Branham hajawahi kusema vile. Sawa?
Amen.
Uko Mkristo na uko na mwili, uko na linye yako ya mwili. Haiko zambi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Branham huyu hakuwa Mkristo?
Haikuwa.
Hapa anasema hii yenye anaongelea hapa inahusu Ukristo. Sinaongelea eske sie tuko na uhusiano na ukoo wake? Kwa nini anaisema hapa? Anaisema kwa sababu ujue lengo na shabaha ya Mungu ya kukuweka hapa duniani unapozaliwa katika familia fulani na kile ambacho wewe unakipokea.
Okay.
Haya ambayo nayo yasema hapa, lengo kubwa yeye kusema hii tabia ama kabila, historia ya familia yao ya ukoo wao, ni kutaka kuonyesha kwamba uangalie katika kuzaliwa kwa mara ya kwanza jinsi mtu anavyotokea anaporisi roho za kutoka kwa wazazi wake, anapopokea damu ya wazazi wa,
What?
kwa sababu heredite iko la transmission du caractère du père au fils, ni ambukizi sawa wa damu ya baba ikienda kwa nani? Kwa mtoto. Sasa ina depend, inaweza ikaenda kwa baba, inaweza ikatoka kwa baba ama kwa mama, pande zote mbili. Na ndio maana unakuta unazaa watoto ambao labda wana sura ambazo ziko tofauti. Anaweza akafanana na baba au anafanana na mama. Hiyo yote ni heredite. Unasikia vizuri?
Amen.
Na tofauti na sura, na pia anaweza akarisi hata tabia. Ndio yenye Branham yenye anataka abaonyeshe hapa, tuonyeshe hapa vizuri vizuri. Kwanza kuonyesha kwamba angalia kwenye uzao wetu ulikotoka, ukoo wetu ulikotoka, na jinsi tabia waliokuwa nayo, na hiyo tabia na ikatuambukiza na sisi watoto. Si ndio Yeremia alisema Je, huu ukoo wa Branham uko hapa? Hawa wenye walianzisha hii mambo wako washakufa. Je, damu yao yaiendelei leo?
Eko.
Si Billy Paul wanaacha na wajukuluza hapa, waliacha watoto na wajukuu na wajukuluza Billy Paul na Joseph na iko na watoto. Ni kweli? Haiko ukoo vile?
Ukoo.
Inaendelea hadi leo. Tuko pamoja? Lakini iko nataka aonyeshe sasa, uangalie jinsi ile damu inakuwa inavuka kwenye nyakati ama kwenye generation, kwenye kizazi na kizazi. Sawa?
Amen.
Haiko zambi. Mie niko Mkongomani, mie niko Mrundi, mie niko hivi, mie niko Mbembe, niko Mfulero. Haiko zambi mkanisa. Unasikia vizuri?
Amen.
Sawa?
Amen.
Ah, ma certificat ya kanisa banaandikaga aje? Abaandiki mama kabila yenu kule, abaandikagi majina yenu ya kuzaliwa.
Amen.
Na kwenye ulizaliwa abaandikagi kule certificat de mariage, abaandiki vyote. Kwa nini hawakuandika tu mie niko Mkristo tu, moi je suis chrétien seulement. J'adore dans l'église du Seigneur, épouse de Jésus-Christ. Je crois au message de l'heure. Au kwa nini hawaandiki hivyo vyote? Tunasikia vizuri?
Amen.
Watu wangu wanakufa kwa kukosa maarifa.
Amen.
Wanakosa maarifa ya neno ba frere. Wanafikiri kusema kwamba mie niko Mbembe, ule iko Mrundi, ule iko Mfulero, wanafikiri eti ndio ubaguzi wa rangi. Hapana. Takuchapa wewe mama. Toka hapo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Wanafikiri eti ndio ubaguzi vile. Na usikuye huko. Kwenda. Pepo wewe. Mie niko Mbembe, mie niko hivi, mie niko kabila fulani. Haiko zambi. Branham yeye mwenyewe anajitapa. Mie niko Mwairishi pande zote mbili. Baba yangu ni Mwairishi halisi, na mie naweza kusema baba yangu na mie ni Mbembe au ni Mkongomani. Ni zambi? Eske ndio inaondoa Ukristo? Frère, umwa mjumba tu kwake tunaulizana frère kwa kabila bongo pepo. Atuimbe nyimbo za wafrere wa Kiluba hapa, abaimbage Kiluba na Kikasai.
Amen.
Wajesa wengijindaba. Atuimbage hapa. Eske ni lugha yetu? Kwa hiyo tukiimba vile ni Zambia. Imana tusengira komeye, imani itabura kuseruka, Imana yumva masengesho, Imana tusengira komeye. Sio kweli? Haikwagi na bariki? Eh? Ni zambi?
Mm.
Je. Merci Seigneur pour William Branham. Branham mwenyewe iko na detail maisha yao, ukoo wao, na hakuishia hapo na tabia zao. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na tabia zao
Zao.
Tuko pamoja.
Amen.
Wakati Branham alisema iko na hasira, tuachane na hii, ngoja tuendelee. Itaka sema ngoja nitaisema baadaye. Yeah. Sawa?
Amen.
Kwa hiyo hilo lilivunja huo ukoo wa mdogo au damu ya Kiarishi, na baba na mama hawakwenda kanisani, na walioana nje ya kanisa, na hawakuwa na dini hata kidogo. Na nyuma huko kwenye milima hakukuwa hata na kanisa la Kikatoliki. Kwa hiyo walikuja wakati wa masetla wa kwanza, Wabranamu wawili wakaja, na kutoka kwa hao kukatokea kizazi kizima cha Wabranamu. Ndiyo ukoo wa familia. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na mimi nikianza naanza simulia hapa, sie tuko bashi Mwenda. Tulianza hivi, Mwenda alifanyaka hivi, Lochonga akakuya hivi, akafanya hivi na vile, Kubasango bakakuya hivi, ikakuya linye hivi papa papa. Ndio hii yenye Branham iko nasema hapa ni neno.
Tuwasikia vizuri?
Amen.
Afro la bilabe ni ile mbembe. Nyumba beni. Tunasikia vizuri? Ndio hii hapa. Ni neno eh?
Amen.
Ndipo akafungua. Walipofungua dirisha hili na nuru hii ikaning'inia mle ndani, hawakujua la kufanya. Baba alishajinunulia, mama alisema, overall mpya kwa ajili ya tukio hili. Alikuwa amesimama na huku ametia mikono yake kwenye sehemu ya mbele ya hii overall kuukuu, kama vile wakati miti na wakata magogo alivyozoea katika siku zile, na iliwaogopesha. Hapa anasimulia wakati alipokuwa anazaliwa, jinsi walivyomsimulia nuru ili, basi yale wakati alipokuwa mtoto mdogo alijua vya nuru wa mama yake ndo anamsimulia sasa mambo yalivyotokea. Pamoja?
Amen.
Eh?
Amen.
Upendo wa kiungu. Ujumbe unaoitwa upendo wa kiungu. Lakini sasa iko tofauti ya Kifaransa. Uchukue Mushekini. Amour divin, tarehe 14 mwezi wa 8 56. Hiyo iko tofauti na hii ya Kiswahili ambayo iko tarehe 14 mwezi wa 8, 14/8, L'amour divin, la grâce souveraine ndio inaitwa hivyo. Aya ya 49. 49 nabii anasema hivi: J'étais un petit garçon élevé dans une maison, nami nilikuwa kijana mdogo aliyelelewa katika nyumba fulani, dans une famille qui n'était pas trop bonne. Uko nasikia Branham?
Amen.
Mimi ni kijana, nilikuwa wakati nilipozaliwa, nilipokuwa kijana mdogo, nililelewa katika nyumba ambayo haikukuwa nzuri, familia ambayo haikukuwa njema. Sawa? Dans une famille qui n'était pas trop bonne et personne ne semblait s'occuper de moi. Na hakuna mtu ambaye angenijali, na hakuna mtu ambaye angenishughulikia. Unasikia vizuri?
Amen.
Branham huyu wakati alipozaliwa, maisha yao kule Kentucky, familia yao yote ambayo ilikuwa inaishi pale Kentucky, sawa? Majirani na watu wengine walikuwa hawawapendi. Ilikuwa ni familia ambayo inachukiwa. Kwa sababu gani? Utasikia Branham. Sawa? Et personne ne semblait s'occuper de moi. Et dans ma propre famille, beaucoup de frères. Na mimi ndani ya familia yangu mimi binafsi, ile familia ambayo yeye amezaliwa, so walikuwa watoto 10. Ile ile familia ambayo ilizaliwa mule mule, wa ndugu zake, yani wadogo zake sasa ambao alikuwa nao. Tunasikia vizuri?
Amen.
Et dans ma propre famille, beaucoup de frères, et tous buvaient et fumaient. Yani kutoa yeye Branham, sawa, na yule Dolores. Unasikia vizuri?
Amen.
Yaani wadogo zake wote walevi na wavuta bangi. Unasikia? Eh?
Amen.
Ah, kuko pastor mmoja anaweza akasema hivi muime, ushasikia mwa frère anasimulia hiyo kumibari. Mchungaji. Unasikia vizuri? Sasa alisema yeye alikuwa na pepo ya hasira. Eh?
Amen.
Sio kweli, lakini hatukisoma juzi hapa.
Tulisoma.
Na alirisi kwa nani? Wazazi wake. Ushasikia pastor mmoja hapa anasimulia kama alikuwaga anaanguka na wasichana kule wakati hajaamini ujumbe. Ushasikia kuko pastor wa ujumbe mwenye anashuhudia hivi?
Ushasikia? Eti frère, msituone hivi frère. Frère, yani nakwambia wasichana ndio walikuwa wetu wakati tuko hapa. Ushasikia mchungaji wa ujumbe hata menu wa bazee ba message. Ushasikia kwa anasimulia vile? Sawa? Unajua sababu anakimbia hivi? Atafukuza kumiba. Unasikia vizuri?
Amen.
Ah, wewe ukicheza cheza na wanawake utakuwa kusimama hapa. Eh?
Hapana.
Au kuweka si ndo manaziri yenye unaweka mupagani kule. Utakuwa kusimama hapa. Tushakuwa divorce. Lakini Branham yake alikuwa anasema. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko tunaelewa nabii. Ulishasikia mchungaji anasimulia maisha yake ya upagani? Mie nilikuwa naanguka na mabinti mademu hivi shuleni. Ushasikia kuna mmoja anasimulia hivi? Kwa sababu anajua kwamba waamini wakisikia watamfuatilia na neno la nabii kwamba hapaswi kusimama hapa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hauwezi ukaenda anguka na binti kule kama ukumwaidia kumuoa. Haiwezekani. Tunasikia vizuri?
Amen.
Nakwambia ukweli. Hakuna mchungaji mwenye aishasimulia vile hapa. Mie nilikuwa na mademu kule hivi na vile. Mimi nilikuwa na masichana nini na nini. Hakuna, anajua atakimbia hapa. Lakini Branham yake alikuwa anasema. Sio kweli?
Amen.
Alikuwa anasema
Sema.
na jinsi wasichana walivyokuwa wanakuja wanamshawishi, lakini anakimbia. Sio kweli? Ushasikia mchungaji anakusimulia, mie ni wakati nilikuwa masomo, kuna binti ambaye alikuwa ananipenda na mie kabisa nikampenda, tukawa pamoja, ndio hivyo tukaishi hivi. Ushasikia kuko mchungaji anasema vipi? Hawapo, lakini hayo maisha ndio alikuwa nayo ya upagani. Batakwambia tu Yesu aishavuta yote, na wakati Branham na yeye anaisimulia, na wakati Yesu naye alitoa yote. Tunasikia vizuri? Kwa nini aliendelea kuyasema? Neno la Mungu ni ngumu eh? Sikia Branham 56. Sasa alikuwa shabatizwa hapa Branham eh? Lakini anasimulia tu maisha yake. Ona, wa ndugu zangu wote ambao tulizaliwa nao wote walevi na wavuta sigara. Ndio maana familia yangu haikupendwa. Yaani utasikia tu ndogo wako analala mfereji kule, wewe ndio mchukue. Oh, ina pombe. Aisha jikojolea. Unasikia? Si ndio asili ya pombe? Na kuvuta mibangi, msokoto. Ni mimi ama Branham? Et personne ne semblait s'occuper de moi. Na hakuna mtu ambaye angenijali kwa sababu ya tabia mbaya ya familia yangu. Unasikia vizuri? Kuko kabisa frere mwe anaweza akashuhudia hii maisha yake ya ukoo wake, aambie watu hivi mukanisa. Yupo? Yuko nasinzia. Unaweza sinzia kwenye hii neno. Jabu. Et dans ma propre famille, beaucoup de frères. Kwenye familia yangu mie ya Branham, ya baba yangu Charles na Ella. Charles na Ella. Kwenye familia yetu, wa ndugu zangu wote wadogo, kwa sababu yeye Branham ndo alikuwa wa kwanza kifungua mimba, premier. Wa ndugu zangu wote, wadogo zangu wote, walevi na wavuta bangi. Unasikia vizuri? Wavuta sigara wote. Et dans ma propre famille, beaucoup de frères. Et tous, Branham anamalizia, et tous, wao wote. Et tous. Wadogo zake wote wakina Owade, wakina ule mdogo wake mwingine ule anaitwa nani? Melvin. Wako wengi. Wote walevi, wavuta bangi. Tunasikia vizuri? Et tous buvaient et fumaient. Mais moi je ne le faisais pas, lakini mimi nilikuwa sivifanyi hivyo. Kwa sababu alikuwa ashakuwa na agizo depuis miaka 7. Akasikia sauti inamwambia ushi, usijichafue, usivute sigara, usikunywe pombe, Usijichanganye na wasichana. Ukiwa mtu mzima nitakutumikisha. Tunasikia vizuri? Ile wakati anapokwenda kusahau ile sauti, wakati wa ndugu wa rafiki zako alipokuwa anataka kumshawishi, akitaka hivi kuchukua hivi, sauti inakuja, anatupa moja kwa moja, anakimbia. Unasikia vizuri? Branham akasema peke yangu tu ndo mwenye nilikuwa sikunywa wala kuvuta sigara.
Amen.
Sawa?
Amen.
Mais moi je ne le faisais pas. Yaani Branham depuis alipozaliwa na jinsi alivyoenda kiwango cha sita, hakusikia hata ladha ya pombe wala ya sigara. Unasikia vizuri? Yesu. Sawa?
Amen.
Et tous se buvaient, mais moi je ne le faisais pas. Et j'étais la brebis galeuses de la famille. Na mimi ndiye nilikuwa kondoo na sawi brebis de la galaise. Kama vile wa familia, eh? Quand j'ai découvert que quelqu'un m'aimait vraiment, na wakati nilipogundua kwamba kuna mmoja aliyenipenda, hakika hilo lilinifanya nijue kwamba Yesu ananipenda. Quelqu'un m'a fait savoir que Jésus m'aimait. Et je pensais, vous voulez dire que le plus haut de tous ceux qui sont élevés, le Dieu du ciel m'aime? Et maintenant, s'il m'aime, la première fois que j'ai prié, je ne pouvais pas prier. Savez-vous ce que c'était ma première prière? J'étais un chasseur. Je vivais dans les bois. Unasikia huko? Ombi lake ya ndugu Branham la kwanza la kumwomba Mungu alilifanyia mpori wakati anaenda kuwinda. Unasikia vizuri?
Amen.
J'allais écrire ma prière sur un morceau de papier et coller contre un arbre dans le bois. Nasikia huko eh?
Amen.
Aliandika maombi yake. Hiyo tunaimbaga, tunaomba Baba Mtakatifu Mungu wetu Yesu Kristo hivi na vile. Yeye yake akaandika ukaratasi. Akaacha anabandika pale kwenye mti. Akajua tu kwamba Mungu atakuwa kusikia hivi venye niliomba hivi, atakuwa asoma hapa. Unasikia? Ndo maombi ya kwanza ndugu Branham. Wapi? Porini alienda kuwinda. Na ile kuwinda nayo ni urisi. Ni damu ambayo ni ya ukoo, ni ya ukoo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja? Sawa?
Amen.
Na nitaka nionyeshe hivi. Kwa hiyo Branham alisimulia familia yake yote, anatoa ufafanuzi juu ya familia yake jinsi ilivyokuwa. Pamoja?
Amen.
Si tunaelewa hivyo eh? Nataka maliza. Mungu akijificha ya tarehe 17, kwa sababu ile yenye tulisoma ilikuwa ya jioni, hii ni ya asubuhi sasa. Mungu akijificha kwa urahisi, alafu akijifunua kwa jinsi hii. Dieu se cache, se révèle dans la simplicité. Aya ya 70 hadi 75. Huku wako iko rahisi kwa sababu niliashire humo, iko rahisi kuiona. Aya ya 70 hadi 75. Tarehe 17 mwezi wa 3 63 asubuhi. Sawa?
Amen.
Nami ningetaka kulitumia jambo hili hapa kwa muda kidogo tu. Nalikutwaa ukiwa u chochote, nami nikakupa jina. Una jina kama la watu wakuu walioko duniani. Nami ningetaka kutumia jambo hilo katika njia ya kibinafsi. Nasikia huko eh?
Amen.
Hapa alikuwa anaongelea habari za Daudi na nabii Nathani. Sawa eh? Kwamba Daudi ambaye alikuwa mchunga kondoo, Mungu alienda kumchukua kule porini Na akamuinua. Unasikia vizuri?
Amen.
Nabii anatuambia hapa, anataka kutuambia kwamba acha na mimi niiseme kwa binafsi kwa habari yangu, na mimi niwasimulie jinsi Mungu alivyonifanya.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Hivi jinsi tunavyosoma ndio neno lote, jinsi tunavyosimulia hapo, kama kitu tulivyosema hapo kwa Branham na nini, mama yangu alikuwa Mwarvei, baba yake alikuwa ni Mwirlandi, Mwairisha, akaoa Muhindi wa Mcheroki. Ndio neno la Mungu lile. Unasikia vizuri?
Amen.
La vie d'un prophète, c'est ça la parole. Tunasikia vizuri?
Mm.
Maisha ya nabii ndo neno. Sawa?
Amen.
Yesu.
Mm.
Sasa hapo wanakuaga wanasema sema Branham, kusoma soma maisha ya mtu tu ndo neno. Tunasikia vizuri?
Amen.
Maisha ya Musa siko mu Biblia.
Mm.
Leo tunaita ni neno?
Amen.
Si ndio yenye iliconstitute Biblia?
Mm.
Sio kweli lakini.
Amen.
Isaya iko wapi? Haiko humu.
Iko.
Banaonesha jinsi Isaya alivyozaliwa, alivyokuwa, akawa rafiki yake ya Uzia, Mungu akamtumikisha, akaona maserafi hekaluni. Haiko maisha yenye alikuwa naishi.
Amen.
Lakini leo tunaita ni nini?
Amen.
Ni neno la Mungu eh? Pima kukata kama utaenda kuzimu. Na ndo maisha yenye alikuwa naishi tu. Petro hawakusema alikuwa mvuvi.
Mm.
Leo haiko neno, haiandikwi humu.
Iko.
Maisha ya Petro haiandikwi.
Imeandikwa.
Isiye ina uhusiano gani? Lakini haikuwekwa humu. Eh?
Mhm. Imewekwa.
Haisemi kama alikuwa mvuvi Petro.
Anasema.
Si inasema leo ninakuwa ni
Mhm. Neno.
Leo tusome andiko. Petro anasema hivi. Ilikuwa ni maisha ambayo wanayaishi tu ya utakatifu, wanaishi kama jinsi tunavyoishi hapa.
Mm.
Mungu ndo akaandika kupitia akainspire watu sasa.
Mm.
Unasikia?
Amen.
Yaani hivi jinsi tulivyosoma hizi taarifa, oh, ndugu zangu wote walikuwa walevi, walikuwa wanakunywa, wanavuta sigara, ni neno la Mungu. Unasikia?
Mm.
Na ndio maana ujumbe uko mgumu kuamini. Kwa sababu watu wengi wanasema kwamba tunasema sema mwanadamu, hatusemagi Yesu. Tunasikia vizuri? Or wanashindwa kuelewa kwamba hata Yesu na yeye alipokuwa hapa duniani alikuwa anaishi kama tunavyoishi hapa, lakini akiongozwa na Roho wa Mungu aliyekuwa ndani yake. Tunasikia vizuri?
Mm.
Si Mafarisayo walikuja siku moja wasema, mbona wanafunzi wako wanakula siku ya Sabato, wanavunja masuki na tena wanakula bila kunawa. Tunasikia vizuri?
Mm.
Si walikuwa wanaona ni maisha tu ya kawaida wanakula hivi. Haikuandikwa?
Imeandikwa. Mm.
Yesu. Sawa?
Mm.
Sikia nabii anavyosema hapa.
Nataka nisome ile. Nilikuwa nataka nisome hapa La Fête des Trompettes, lakini tutaisoma siku nyingine. Sawa?
Amen.
Nabii anasema hivi, una jina kama la watu wakuu walioko duniani, nami ningetaka kutumia jambo hilo katika njia ya kibinafsi, walakini kwa njia ya kusema jambo fulani. Nilikuwa nikifikiri ya kwamba miaka michache iliyopita, mimi nikiwa nimesimama mjini hapa, wala hakuna mtu aliyenijali. Branham tena anarudilia, hakuna mtu ambaye alikuwa namjali. Alianza kuisema 56 tena 63 anairudilia. Kwa sababu gani Branham? Hakuna mtu aliyenijali, hakuna mtu aliyenipenda, nami niliwapenda watu, lakini hakuna mtu aliyenipenda kwa sababu ya historia ya jamaa yangu.
Mm.
Unasikia huko eh?
Amen.
Jamaa yake ilikuwa na tabia mbaya, ilikuwa na sifa mbaya. Mungu alienda chukua mtu ambaye iko mfamilia ambayo ina sifa mbaya, akamgeuza. Leo anakuwa na jina kubwa kama jina ya wakina Abrahamu na wakina Daudi. Unasikia vizuri?
Amen.
Kama vile Daudi naye alivyoenda chukuliwa wapi porini, hakukuwa chochote, yani watoto wote ya Yese, Daudi ndo alikuwa wa mwisho, yani ndo kabwera, alikuwa hajulikani.
Mm.
Mungu kupitia Samuel akamwambia hapana, sitaki hao wote barefu basomi. Hakuna hata mwingine. Kuko kangine hivi lakini kenyewe kapule muye. Ako kupori kule kanalinda wanani wa kondoo kule. Eti kamlete kwanza huyu. Yeye kufika onchu ikashuka na huyo huyo ndo akabarikiwa akawa mfalme. Huyu ndo atakuwa mfalme huyu.
Mm.
Unasikia vizuri?
Amen.
Ikapita akili yote ya wanadamu.
Mm.
Hata baba yake ya Daudi alimkataa. Alikataa Daudi. Unasikia vizuri?
Mm.
Tuko pamoja.
Mm. Mm.
Branham naye tutasikia siku moja. Branham naye na baba yake naye alikuwa anamtukana. Eti uko Branham iko pule mwenyewe kwa sababu hakunywi pombe. Iko dondoa dumu. Unasikia vizuri?
Amen.
Pamoja.
Mm.
Nami niliwapenda watu, lakini hakuna mtu aliyenipenda kwa sababu ya historia ya jamaa yangu. Si kuwadharau mama na baba yangu wapendwa. Unasikia huko eh?
Mm.
Sio kwamba eti nadharau familia yangu jinsi walivyokuwa na ni, hapana. Nataka niwasimulie jinsi watu walivyokuwa wananichukulia. Mie nawapenda, lakini wao walikuwa hawanipenda. Acha kusinzia bwana. Jinsi ninavyotamani kwamba mama angeliishi hata afikie wakati atembee katika madhabahu hii asubuhi hii. Unasikia vizuri? Hii ilikuwa ni mahubiri ambayo alikuwa anahubiri kwa ajili ya kudedikase ile Branham Tabernacle ambayo kwa sasa baisha kuwa na jengo jingine.
Amen.
Akaanza sema laiti mama yangu angelikuwa hapa na yeye angekuja kuombea kwenye hii madhabahu ambayo tumeshajenga kanisa mpya, lakini hayuko, Mungu aishamchukua.
Mm.
Unasikia vizuri?
Amen.
Jinsi ninavyotamani kwamba mama angeliishi hata afikie wakati atembee katika madhabahu hii asubuhi hii. Wengi wa watu wa zamani waliotoa pesa zao kusaidia kupajenga mahali hapo, unasikia huko, walikuwa wapo tena, lakini sifa zao zilibakia mioyoni mwa watu ambao walikuwa wanatia michango ya kujenga kanisa ya Branham Tabernacle.
Mm. Mm.
Walikuwa wengi, walikuwa washaenda kiwango cha sita, hawako tena.
Mm.
Sawa?
Amen.
Labda Mungu asubuhi hii atawaruhusu kuangalia upande wa pili wa safu ya pazia. Tunasikia vizuri?
Mm.
Branham, haya maneno hayo. Eti huenda wakiwa upande wa pili, wakiwa kiwango cha sita, huenda Mungu anaweza akafungulia kapazia kidogo watu waone jinsi tunavyoabudu hapa maskanini.
Mm.
Nasikia hiyo mambo. Lakini ukoo wa Branham haukuwa na jina nzuri sana mahali hapo kwa sababu ya ulevi.
Mm.
Unasikia vizuri?
Amen.
Ukoo wa Branham haukuwa na sifa nzuri kwa sababu ya nini? Ya ulevi.
Amen.
Hakuna mtu aliyejihusisha nami. Nami ninakumbuka kumwambia mke wangu si muda mrefu uliopita, kumbuka tu ya kwamba sikuweza kumpata mtu wa kuzungumza nami. Hakuna mtu aliyenijali. Na hivi sasa inanibidi kujificha kusudi nipate kupumzika kidogo.
Mm.
Unasikia?
Amen.
Ndio ile yenye ule frere aliimba hii. Sawa?
Amen.
Quand la famille Branham n'était pas bien réputée. Kitu kama hicho. Et si moi à présent, d'aller me cacher pour avoir du repos. Ndio hii hapa.
Mm.
Na sasa Bwana ametupa mahali hapa pazuri sana na mambo haya makubwa ambayo yeye amefanya, naye amenipa mimi nini? Mbali na jina baya, yeye amenipa jina kama la baadhi ya watu wakuu. Unasikia vizuri?
Mm.
Mungu sasa akampa Branham jina kuu, akaenda mfunulia sasa lile jina la Branham kwamba mujina lako sasa kuna kitu ambacho kiliongezwa.
Mm.
Unasikia vizuri?
Amen.
Lakini hili jina hili ukoo wake ulikuwa nayo hivyo hivyo, lakini walikuwa hawajapata maarifa ya kile ambacho kiko ndani ya ile jina. Unasikia vizuri?
Amen.
Kwa sababu mujina ya Branham muko HAM. Sawa?
Mm.
HAM ambayo inamaanisha Père de Nation.
Mm.
Baba wa mataifa,
Mataifa.
baba wa mataifa. Kama vile Ibrahimu alivyokuwa, alikuwa baba wa mataifa.
Mataifa.
Branham Mungu akamuongezea, akamfunulia kwa maneno mengine ajue kwamba na yeye alipewa jina kama jina ya watu wakubwa wa Mubibilia.
Mm.
Tunasikia vizuri? Na sasa Bwana ametupa mahali hapa pazuri sana na mambo haya makubwa ambayo yeye amefanya, naye amenipa mimi nini? Mbali na jina baya, yeye amenipa jina kama la baadhi ya watu wakuu, naye amewakatilia mbali adui zangu popote nilipokwenda. Hakuna kitu kilichowahi kusimama mbele yake popote ulipokwenda. Lakini jinsi ninavyoshukuru kwa ajili ya jambo hilo. Unasikia vizuri?
Amen.
Nami ningepataje kujua nikiwa ni mtoto mdogo anayevaa matambaa juu hapa, umbali wa safu ya majumba mawili ama matatu ya mji kutoka hapa hadi kwenye shule ya Ingraville, wakati nilipokuwa ni kicheko cha shule. Si walikuwa wanamcheka? Anaenda na nguo moja tena ya kuchanika, kwa kuvaa nguo zilizoraruka sana na kujitelezesha kwenye kidimbwi kilichokauka.
Mm.
Nilipataje kujua ya kwamba kule chini ya kidimbwi hicho kulikuwa na mbegu ya yungiyungi ambalo lingeweza kuchanua namna hii? Na nilipataje kujua ya kwamba hakuna mtu wa kuongea nami? Hata hivyo yeye angenipa jina ambalo lingeheshimiwa miongoni mwa watu wake. Unasikia huko eh?
Amen.
Leo kila sehemu anasema nani? Frère Branham, Frère Branham, Frère Branham. Sio kweli?
Ni kweli.
Mungu akalitukuza, akaliinua lile jina.
Mm.
Sio kwamba eti alikuwepo, lilikuwepo, lakini bado Mungu alikuwa hajaliboost kwa maneno mengine. Alikuwa hajampa ufunuo wa jina ambalo iko nalo.
Mm.
Unasikia vizuri? Kwa sababu sio kwamba eti aliongeza HAM.
Amen.
Yaani Branham wakati ukoo wake ulipozaliwa vile walikuwa washakuwa na HAM bila wao kujua.
Kujua.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Ilikuja sasa kufunuliwa wakati Branham sasa anapokuja hapa, ndio Mungu anamfunulia eti kama Branham, wewe uko na jina saa lile la wakina Ibrahimu, watu wakuu wa Biblia, na wewe unakuwa baba wa mataifa.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko tunaelewa maandiko.
Mm.
Na ndio maana sisi tuko na imani ya nani? Ya Branham. Mfupa tata.
Mm.
Sio kweli lakini.
Amen.
Warumi sura ya 4. Paulo alisema walikuwa na imani ya nani? Ya Ibrahim.
Ibrahim.
Yakobo alishuhudia matendo ya nani? Ya Ibrahimu. Paulo akasifia nini?
Imani.
Imani na matendo vikaumana. Tunasikia vizuri?
Amen.
Mtu asikudanganye. Leo ukitaka kujua imani ya Kristo, kama wewe uko na imani ya Kristo, ni imani ambayo Kristo ambaye aliiweka ndani ya Branham. Tunasikia vizuri?
Amen.
Abrahamu akuhubiri la foi d'Abraham, imani ya Ibrahimu.
Amen.
Akuhubiri yule Ibrahimu hakukuwa mtu eh?
Amen.
Lakini kupitia yeye wengine ndo alikuwa na imani ya Mungu. Kipindi kile hauwezi ausingekuwa na imani ya Mungu kama uko na imani ya Ibrahimu. Si ni kweli?
Abraham.
Na Yesu wakati alipoenda kule kaburini, wakati alipoenda kuzimu, mwenye alianza kumfufua kwanza na kumfungulia alikuwa ni Ibrahimu na Sara. Tunasikia vizuri? Kwa sababu Ibrahimu ndo alikuwa representa wa imani yote ya agano la kale. Na ndo maana Lazaro na yeye wakati alipokufa, yule ambaye alikuwa anakula makombo kwa tajiri, alienda mkifua ya nani? Alienda mkifua ya nani? Ya Ibrahimu.
Abraham.
Si ndio maandiko inasema Luka 16. Lazaro alipokufa akaenda mkifua ya Ibrahimu.
Abraham.
Ina maana representa wa imani muagano la kale hadi yule mwenye alikufa msalabani pale, yule mwenye alienda peponi na Yesu. Wote walikuwa wanaenda kwenye imani ya nani? Ya Ibrahimu.
Abraham.
Tunasikia vizuri? Na leo yeyote atakayekufa kama ni Mkristo wa kweli, akienda kiwango cha sita anaingia kwenye kifua cha Branham. Tunasikia?
Amen.
Yesu. Mambo magumu haya. Tunasikia vizuri? Sawa. Yesu aliweka milango saba. Sawa? Analia. Yesu aliweka milango saba. Mlango wa kwanza aliweka Paulo. Mlango wa kwenda mbinguni. Yesu, merci Seigneur pour la révélation. Yesu aliweka milango saba. Mlango wa kwanza akaweka Paulo. Paulo mlango wa kwanza. Sawa? Yeyote aliamini na kuishi maneno ambayo Paulo aliyasema ndo mwenye aliingia mbinguni. Ndo mwenye alipata Roho Mtakatifu. Sawa? Kwa hiyo watu wote ambao waliishi kipindi cha Paulo na kumwamini wako kwenye mlango wa Paulo. Sawa? Jinsi milango ilivyo tofauti hapa, na ndio kila mtu jinsi iko kwenye mlango wa mjumbe wake wa wakati wake, tofauti na mlango wa wakati mwingine. Tunasikia vizuri? Wa Paulo. Na ndio maana wakati Branham aliingia kiwango cha sita, walimwambia tutahukumiwa. Yesu akija duniani ataanza kuhukumu kwanza wewe. Nyinyi hata ni hukumu mimi kwa nini? Atakuhukumu kwa kile ambacho ulituhubiria. Akaanza angalia, na mimi nilihubiri aje? Kwani nilihubiri kama Paulo? Branham ndo akaanza, na mimi kama wa Paulo wataingia, na mimi wangu watafanya nini? Wataingia kwa sababu nilihubiri kama nani? Paulo. Tunasikia vizuri? Na ndio maana wakati aliingia tena kiwango cha sita akasema Mungu alipomwonyesha, unaona ile yote kundi mamilioni ya watu wenye walikuwa kiwango cha sita, aliona hata na sisi hata kabla hatujazaliwa. Sio kwamba wale wenye aliwaona kule ni wenye alikuwa anaishi nao, hapana. Tunasikia vizuri? Tunasikia vizuri? Alisema kwamba yeye aliona watu maelfu huko, wengine aliwaona kule kabla hata hawajazaliwa. Tunasikia vizuri? Aliwaona kule hata hawajazaliwa. Eske Joseph alikuwa hajazaliwa wakati aliona ile ono? Joseph alizaliwa mu 55 na ono hii alianza kuiona kabla ya 55 ya kwenda kiwango cha sita. Joseph hajazaliwa. Tunasikia vizuri? Tuko pamoja? Akawaona mamilioni ya wafrere na wasere, watu wote wa kiwango cha sita ambao wanaishi kiwango kizazi hiki cha saba, aliwaona kule. Sawa? Tuko pamoja?
Na ndio maana wakati alirudia akasema, nyewe wote niliwaona upande wa pili, upande wa pili wa pazia la wakati. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo alipoingia kiwango cha sita wakamwambia, alipoangalia pale watu wako wengi sana hivi tena wazuri, akasema hao ni wanani? Eti hao ni watu wako. Ni watu wangu mie. Ni wa ukoo wangu wa Branham au waje? Eti hapana, wala wako wa Branham. Sio kwamba eti ndio watu ndio unakuta wafrere wengine wanachanganya mambo hapa, wanashindwa kuelewesha watu vizuri. Ile nabii walipomuuliza kwamba eti hii ni wa Branham, sio kwamba eti ni hawa wa Branhamista ambao tunavyosema siku ya leo, eti wenye wanafuata ujumbe wake. Sawa? Hakukuwa analenga eti kwamba ni ukoo wake wa kuzaliwa, kwa sababu ndio Branham alikuwa anafikiria eti kama ni ukoo wake ni wele abwe bonde yose ile ule mwikulu nose bope. Tunasikia vizuri? Haikukuwa ukoo wake wa kimwili, na ndio maana yule malaika alimwambia hapana, sio wale wa kimwili, sio wale wa Branham wa kimwili, lakini ni waongofu wako wewe ambao uliwaleta kwa Kristo. Tunasikia vizuri? Ce sont tes convertis. Na ndio maana sisi tuko wa converti wa Branham. Tunasikia vizuri? Paulo akasema nimemposea Kristo bibi harusi asiyekuwa na kunyanzi. Sawa? Tuko nasikia. Bakonverti ya Paulo banaingia wakati wa Paulo, na leo wakonverti wa Branham wanaingia wakati wa Branham. Mimi nakwambia mtu akatale asikatale, hiyo ni juu yake, na siku moja hii sauti itamhukumu, kwa sababu Mungu iko na rekodi. Tunasikia vizuri? Leo ukitaka kuwa Mkristo wa kweli mwenye Roho Mtakatifu ni kuamini na kuishia maneno ambayo Branham amesema. Bila hivyo hutaingia kiwango cha sita, hautanyakuliwa, utahukumiwa, unaenda kuzimu. Tunasikia vizuri? Alipoangalia kule kiwango cha sita akaanga yeye iko na revereve vile watu za kidogo akaona Hope anakui binti mrembo akumuita tena sheri. Kule vya sheria abiko te. Anakuya ndugu yangu wa samani. Pale pale Sharon Rose mwenye alikufa akingai na miezi anakuya, akumuita tena baba. Unasikia vizuri? Anamuita ndugu yangu wa sama, wote wana miaka hii ya ujana. Tunasikia vizuri? Akakuta mwingine, akasema huyu ni nani huyu? Mbona simjui? Anasema huyu ule ndo huyu wakati ulipomuita kwa Yesu, ulipomshuhudia neno na ukambatiza, alikuwa ashakuwa mzee na miaka kama 80, usingemjua. Ndo huyu hapa. Ikawa furaha na upendo mkamilifu. Hadi Branham alikuwa hapendi tena kurudi. Tunasikia vizuri? Tuko pamoja. Ndio milango ambayo Mungu aliweka. Ukiingia wakati wa kwanza wa Efeso, mlango mwenye ulikuwa pale alikuwa ni Paulo. Mwenye alikataa maneno ya Paulo alipotea. Tunasikia vizuri? Hata kama angeona wa malaika na kuhubiri namna gani na kuponya wagonjwa, lakini alikataa ujumbe wa Paulo, alipotea. Tunasikia vizuri? Kora alienda wapi? Kora alienda wapi? Kora wakati wa Musa alienda kuzimu. Si ardhi iliwameza kwa sababu alikataa maneno ya Musa. Sio kweli? Na leo mwenye atakataa maneno ya Branham anaenda kuzimu. Tunasikia? Pili, Ireneo, mlango wa pili. Ireneo. Tatu, Martin. Martin soldat huyu. Kolomba. Sawa? Luther. Luther huyu ambaye alikuwa Mjerumani. Wesley Mwingereza, mjumbe wa Wamethodist Wesley, John Wesley. Tunasikia vizuri? Na saba, Branham, William Branham. Sasa mwi saba muko A, parti A. Kulikuwa Pentecoste, urejeshaji wa nini? Wa karama, ambaye alikuwa Seymour, William Joseph Seymour.
Unasikia vizuri? Baseimo ndo walikuwa waandalizi, walipokea urejeshaji wa karama za kiroho ili waje sasa wakapate neno halisia, mafunuo ya mihuri saba, wakakataa. Na ndio maana wa Pentecoste leo wamebakia madhehebu. Ndio hapo nasikiaga bareveye banabakia kuombaomba na kufanya vifungu manyumba batawa. Tunasikia vizuri? Hakuna kingine ke Mungu anakuaga anafunua kule. Ni zambi, ni zambi, ni zambi, ni zambi, msikule hiki na hiki na kile. Sawa? Banaisha kwenye karama. Sie tunaendelea kwenye neno, kwenye mbegu, kwenye ngano. Na ndio maana Pentecoste leo wao ni makapi. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo hapa ndo kuko mlango. Branham ukiingia kiwango cha sita, hata mimi nikifa sasa hivi nikiingia kiwango cha sita naona Branham ndo iko mlangoni pale. Abrahamu akutuambia hapa bafrere wanatokaka upande wa pili wa bahari wanakuja kumtachi, wananisubiri, kisha ndo wanafanya nini? Wanakupeleka dala kesele. Merci Seigneur. Mlango, la porte du ciel, Frère Branham. Sawa? Yeye anakuwa porte du ciel, mlango wa mbinguni, kwa sababu yeye ndo representant kwa wakati wa leo. Mungu alimuinua yeye kuwa representant, mwakilishi wa Mungu. Yeye haiko Mungu, lakini yeye ni mwakilishi wa Mungu. Tunasikia vizuri? Njia ya kwenda mbinguni iliwekwa kwa Branham. Tunasikia vizuri? Yesu. Yesu mwenyewe hakusema hakuna atakayefika kwa Baba bila kupita kwa nani? Kwa mie. Si ndio alisema? Hakuna awezaye kuja kwa Baba, hakuna awezaye kuja kwangu asipovutwa kwanza na Baba. Unasikia vizuri? Kwenda mbinguni kipindi kile Yesu alipokuwa hapa ilikuwa kwanza kumwamini kwanza Yesu. Na ndio maana Mafarisayo walienda kuzimu kwa sababu hawakumwamini Yesu Kristo, na ndio alikuwa ni njia ya kwenda mbinguni. Tuko tunasikia vizuri? Na leo yule yule Mungu wa mbinguni amemtuma mtu Branham kama njia ya kukuonyesha kwenda mbinguni. Ukikataa, yani we na mbinguni hakuna, utabakia unacheza cheza mkanisa na kuhubiri na utajaza watu wengi, unakula cha kumi, lakini uzima wa milele hauna. Tunasikia vizuri? Mystère de la porte, siri juu ya mlango. C'est un homme. Branham la porte, si ndio alisema hapo? Mungu akaniinua. Leo Mungu amenipa jina kuu kama ya watu wakubwa wengine ambao wako mu Biblia, wakina Ibrahimu, wakina Isaka, wakina Danieli, wakina Daudi, wakina Sulemani. Unasikia vizuri? Branham naye akawekwa pale. Père des nations, baba wa mataifa, HAM. Unasikia vizuri? Aka différencier. Sikia isira nyingine hapa, tunakwenda kumalizia. Akatofautisha Billy Graham na yeye alikuwa na HAM. Tunasikia vizuri? Billy Graham alikuwa Mpentekoste huyu. Billy Graham alikuwa Marekani naye. Billy Graham. Unaona kisha shetani anakuaga na iga Billy Graham. Si unaona na iko na HAM? Sawa? Uko na ulikuwa naona hapo? Iko na HAM Branham na iko na HAM. Lakini Branham akafunua akasema, lakini ya Billy Graham iko na herufi 6. Sawa? Ukihesabu hapa Graham hii J iko 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sawa? Na 6 katika matematika ya Mungu ni ulimwengu, ni mwanadamu. Mwanadamu aliumbwa siku ya ngapi? Ya sita. Mwanadamu. Mwili. Tunasikia vizuri? Lakini ukienda Branham 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na 7 katika matematika ya Mungu ni kamili, perfection ou achèvement. Sawa? Hitimisho.
Kuonyesha kwamba baada ya Branham hakuna wakati mwingine. Tunasikia vizuri? Tumeelewa? Ukoo wa Branham haukupendwa kwa sababu walikuwa na tabia mbaya ya kunywa pombe, walikuwa walevi na wavuta sigara. Lakini Mungu kwa neema yake akainua mtoto mmoja ambaye ni Branham. Mungu akamtumikisha na akampa jina kubwa kama majina ya watu wengine. Kwa sababu Ibrahimu, utazame Ibrahimu kabla hajabadilishwa alikuwa anaitwa Abraham. Abraham. Sawa? Ndo alikuwa anaitwa hivi. Na Sara alikuwa anaitwa Sarai. Tuko tunasikia? Lakini Elohim, Mungu alipomtembelea akashanjia Abraham akawa Abraham. Sawa? Tunasikia? Abraham. Ukisoma hata mkiswahili, ukisoma Mwanzo sura ya 12 wanaandika Abrahamu, au sio Ibrahimu. Ibrahimu ilikuja sasa, ukianza kusoma Mwanzo sura ya 17 ndo wanaanza kufunua sasa Ibrahimu pale aishabadilishwa jina. Na Sara haiko tena Sarai, anaanza itwa Sara. Unasikia vizuri? Bwana abariki hayo machache. Tumeelewa? Tusimame.